Endelea, endelea jamani, mwingine.
Nimepanda hapa hivi kuambia kitu kimoja. Naona kuna watu washaingia baridi baada ya kuona magari ya polisi yanazunguka mitaani, yametapakaa mitaani. Nimeona Ubungo yapo, Ubungo pale katikati. Nimeona Mwenge yapo, nimeona yanazunguka Posta, yanatembea hadi mitaani. Nyie watu au polisi ni ndugu zetu sisi, tunakaa nao majumbani, tunakula nao, tunalala nao, tunafua nao nguo, tunaosha nao vyombo. Ni mama zetu, ni baba zetu, ni kaka zetu. Hizo nguo zao zisiwatishe. Narudia, nguo zao zisiwatishe. Kwenye hao polisi, sio polisi wote ambao wako upande ambao sisi tunafikiria wako mbali na sisi. Wapo asilimia kubwa sana ya polisi ambao wako barabarani na hawako upande wa serikali, wako upande wa wananchi. Mchana nilikuwa hapa nikasema, mimi nilikuwa naongea na kaka yangu ni mwanajeshi. Alikuwa ananiambia walikuwa na kikao jeshini, wakaambiwa maandamano kesho yatakuwepo, ni uhakika wananchi wanatoka. Hivyo basi asitokee askari akamhamu mwananchi kwa risasi, au wao wakatokea wakamhamu mwananchi kwa risasi, hata kwa bahati mbaya. Maiki yako siku zote. Sawa, wakaambiwa kabisa isitokee hata mmoja akaja akamhamu mwananchi. Mimi sipendi kupiga makelele na watu, sasa hivi muda umeisha. Tuna siku ya kesho ndo siku yenyewe mnakuja mzime mic hapa. Haya, wakaambia isitokee kabisa mwanajeshi yoyote akakubali askari akarusha risasi kwa mwananchi yoyote. Hata wao ameniambia, hata wao, hizo habari si za mpaka sijui wafe wananchi 50, kasema hizo habari si za kweli. Hicho kitu hawajaambiwa kabisa, mpaka wafe watu kadhaa ndo wao waingie front. Hapana, wao hawajaambiwa hivyo wala haipo hivyo. Kwa hiyo jamani, wale ambao mmeingia baridi, mmeona polisi wanatembea mitaani na magari yao na manguo yao na mitutu yao walioshikilia na fimbo zao, mkaanza kuingia baridi, mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Unaingia baridi kwa mtu ambaye kwanza ukitoka barabarani unaenda kutetea maslahi yake, kwa nini unamuogopa? Maana wewe kutoka kwako leo na kesho na siku nyingine zote ambazo utakuwa hujapata majibu, unaenda kutetea maslahi yake. Kwa nini umuogope mtu kama huyo? Yale magari zile ni chuma tu. Lile gari haliji kukugonga, haliji kukuua, halikufanya chochote. Sana sana unatakiwa uwe na petroli tu kwa ajili ya kurusha chini ya gari liweze kulipuka liungue. Full stop. Yale magari yanakuwa controlled na binadamu kama sisi. Wala askari ni binadamu kama sisi. They eat ugali, wali, makande, ndizi, chipsi, wanakula vitu kama sisi. Wale hawali risasi. Wale maji yao sio mafuta. Maji yao sio damu wale. Maji yao ni maji ambayo sisi tunakunywa wote. Inakuwaje mtu sasa hivi unawaona polisi mitaani wanazunguka, unaingiwa baridi. Unaingiwa baridi wewe kesho utaweza kutoka kuandamana? Wewe usiku utaweza kutoka utengeneze tension ili watu waweze kutoka? Hebu acheni mambo ya kipumbavu bwana. Yaani watu wale wapo tena kama hivi mtaani kwetu leo wanapita wanajeshi, watu wanawapa watu mikono, wanapungia watu, wanawapa watu tano. Wengine wanaongea kabisa, kesho uhakika, kesho msituangushe. Wanajeshi wanaongea hivyo, polisi wanaongea hivyo barabarani, kesho msituangushe uhakika. Alafu anatokea mpumbavu mmoja anaanza kuogopa wale kwa sababu wanapita barabarani na ving'ora kila saa. Ifikie sehemu Watanzania tuache kuwa mazwezwe. Tumetengenezewa hofu tangu nyuma ya kuogopa wanajeshi na polisi. Huo ni uhalisia, tumetengenezewa hiyo hofu. Na ndio maana hiyo hofu inawatafuna wengi hadi sasa hivi wengine wanawaza, sasa kesho nani ataanza ili mimi nifuatie? Nani ataanza mimi polisi akinikamata? Yule akukamata kwa sababu tunaandamana kwa amani. Yaani yule atakukamata wewe kama wewe umemwanzishia vurugu for no reason. Na tena atakudhibiti. Na nafikiria kesho sio watu wengi watakamatwa kupelekwa vituo vya polisi. Maana vituo vya polisi kuanzia usiku polisi hawapo vituoni. Usiku wote ni kuchoma vituo, polisi hawako vituoni usiku huu. Wala hawakai vituoni usiku wa leo polisi kabisa. Na kwa taarifa, tuko kwenye vituo vya kura, hawakai mapolisi, wanakaa hawa naniliu, hawa migambo, hawa wale watu wa security companies, wale mabodyguard ndio tutawaona kwenye vituo vya kura. Kama ni polisi basi ni polisi mmoja kwenye kila kituo. Na yule polisi atakuwa anahama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kuangalia usalama. Full stop.
Idadi kubwa polisi wanawaweka polisi barabarani kwa ajili ya sisi ambao tunataka kuandamana. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo yani, kwa namna yoyote ile usimuogope mtu anaitwa polisi. Hawezi akakufanya kitu chochote. Yule hakuui wala hakuumizi. Sijui tunaelewana. Acheni mambo ya kuogopa mapolisi, acheni kabisa. Wametumia press nyingi sana hii wiki kuongea, wiki iliyopita wameongea sana, wametisha sana. Lakini tumetumia miezi mitatu kuandaa maandamano. Tumetumia miezi mitatu kujitoa, watu kuongea huku, watu kuposti picha zao, watu mpaka Captain Tesha ametumiwa na wenzake kama chambo kutoka kuambia Watanzania. Mange amejitoa mara ngapi kwa Tanzania? Sijui kina nani, mpaka imefika sasa hivi mpaka Waganda wenyewe wanatuambia kuna watu wamejiingiza. Hao ni watu wote ambao wamerisk maisha yao kwa ajili ya sisi wa Tanzania tuweze kukomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya huyu mama ambaye anatuibia for no reason. Anajilimbikizia mali, anajishibishia tumbo lake. Tumeandaa mikakati yote, tumeambiana mbinu, tumegoogle mbinu, tumesoma mbinu. Wengine ndugu zetu ni maaskari, wengine ndugu zenu ni wanajeshi. Tumeambiwa mbinu na ndugu zetu ambao wako kwenye hivyo vikosi huko. Ndugu zetu wengine ni viongozi serikalini, wametuambia nini cha kufanya. Tumeshauriana hapa tukiwa wote, watu 1000, watu 800, watu 2000 plus. Tumeshauriana hapa vya kutosha. Leo hii eti unamuona polisi barabarani na magari mnaanza kuogopa. Ifike sehemu na sisi tukibebwa tubebeke. Tukibebwa tubebeke kabisa. Usiku wa leo ni usiku wa kuanza taharuki. Polisi leo hawalali, wanaingia kwa shift. Mimi kaka yangu ni mwanajeshi, ameshaniambia, kaniambia leo hatulali polisi wala wanajeshi. Leo tuko barabarani kwa shift. Shift yenyewe ni nini? Ni kuangalia ambao wataanzisha vurugu usiku huu na kuangalia ambao kesho watakuwa wanaendelea kuandamana ambao na watu ambao watakwenda kupiga kura. Ndo kazi yetu tu. Lakini hatutamuumiza mtu yoyote ambaye tutamkuta barabarani usiku anasababisha jambo, kwa sababu wote hata sisi pia tunataka hiyo taharuki tuisikie, ili na sisi baadaye tuseme kwamba hatukutulia sehemu moja, kila sehemu kulikuwa kuna taharuki, kila sehemu kulikuwa kuna moto. Sisi hatuwezi kujigawa kila sehemu tukaenda, hatuwezi kufika kila sehemu. Sisi tunaelewana? Huko kwenye mitaa yetu huku ndani ndani mitaani kwetu ndio sehemu za kuanzisha taharuki kwenye mitaa yetu. Ni kuwasha moto na kutembea mitaani kwetu. Watajigawa mara ngapi wafike hadi Madale ndani ndani huko? Watajigawa saa ngapi? Unajigawa saa ngapi wafike Kimara ndani ndani? Unajigawa saa ngapi wafike Mbagala ndani ndani? Unajigawa saa ngapi? Hicho kitu hakuna. So long as tuna imani na ndugu zetu ambao wanatuambia. Kwanza baba yako, mama yako, mjomba wako, kakako hawezi kukutoa sadaka kwenye jambo ambalo anajua kabisa hapa sisi tumeandaliwa tukaumize watu. Hawezi kukutoa sadaka. Anakutoa sadaka kwenye jambo ambalo anajua kabisa hapa tumeambiwa tusiumize watu na itakuwa hivyo kweli. Ndio maana wanatuambia wanatutoa sadaka.
Osman Bey
Naam.
na screenshot naomba tumpe nafasi aongee, alafu pia naomba tu tap tap screen tu nini. Osman Bey, naomba kwanza nani screenshot aongee mara moja, alafu then na wewe utafuatia. Screenshot, fungua maiki yako uongee.
Habari ya muda huu jamani.
Tubezi kwenye mada kuu inayoenda kufanyika leo, yaani ndo tubezi hapo.
Jamani, watu wote ambao mnanifuata inbox na kuuliza maandamano, sasa sikilizeni kwa umakini sana. Jamani, maandamano yanaanzia kwenye barabara zote kubwa, barabara zote kubwa. Yaani wewe kwa mfano huko Morogoro Road, kwa mfano mtu wa Magomeni, wewe unanyosha zako tu unaelekea zako Posta. Kama huko Posta unanyosha zako tu unaelekea Ubungo. Kwa hiyo humu barabara kubwa tutavyoendelea kupita pita kwa wingi, hakuna mtu atakuuliza wewe unaenda wapi, wakati wewe ni miguu yako, sawa. Nchi ni huru. Kwa hiyo wewe pita tu barabara kubwa, barabara kubwa ndizo zinatakiwa zijaze watu kwa wingi, alafu baada ya hapo ndo uelekeo unafanyaje, utatokea hapo. Alafu kingine, mama yetu Tibaijuka ameshatoa angalizo huko kwa serikali, kaambia jamani, huu moto mnaouwasha utatuunguza sote, hakuna mtu ambaye atapona katika hiki mnachokifanya. Saizi tayari inasemekana anatafutwa, aidha atekwe au akamatwe. Kwa hiyo lazima mkumbuke jamani, hakuna mtu ambaye yuko salama. Yaani hili swala lazima tulipambanie, tutoke katika mikono ya hawa wahuni. Sio, mmeelewa jamani? Yaani lazima tufanye hiki kitu, hata kama mlikuwa yani Umepanga kwamba wewe uje tu hapa uongeongee alafu baadaye uingie mitini. Bwana, hebu jitafakari sana kesho yako, jitafakari kesho ya mwanao na kesho ya wajukuu zako. Hali hii imeshakuwa mbaya. Yaani CCM na serikali yake wameshashindwa kwenye nchi, lakini hawawezi kusema kwamba jamani sisi tumeshindwa, chukueni nchi, haiwezekani. Lakini wameshashindwa. Wanachotakiwa tu kutukabidhi nchi, lakini watatukabidhi vipi kama sisi wenyewe hatujaitaka? Kwa hiyo lazima tukapambane kesho. Nani siku inaanza saa 6 mkumbuke. Kwa hiyo usiku ndo mapigo na mwendo yanaanza rasmi yani. Ehe. Na kitu kingine ambacho ni muhimu kabisa, siku ya leo, kama wewe ulikuwa unajiona mwenye, yani ni mpazapaza sauti, TikTok creator ambayo unatoa maudhui ambayo yanahusiana na mambo ya maandamano, cheza sana mazingira ya ugenini, usicheze mazingira uliozoeleka pale mtaani kwenu. Yaani wewe toka nenda, hata kwa mfano wewe labda unakaa Kigogo, toka tafuta night club yoyote ambayo iko Tandika, nenda zako kule kajiposition kule. Sawa bwana. Yaani siku ya leo sio siku kabisa ya kucheza mazingira ya kwenu ambayo umezoeleka. Hilo ni angalizo. Naomba nizime mic hapa muendelee. Nitaongea tena baadaye kidogo.
Asante screenshot. Ila haujatuambia kwa nini ambao wanapaza sauti wahame makwao na kwenda sehemu nyingine. Ni wamepanga kututafuta au inakuwaje? Wahame makwao. Yaani naona iko mbali. Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Umerudi tuambie. Washa mic screenshot.
Unajua kwa nini dada? Yaani kuna mwanangu yuko pale Central, yeye yuko kitengo cha upelelezi. Nitamani nimtaje hapa kina kwa sio vyema kiusalama. Hiki kikundi hiki cha Muliro wakishirikiana na hawa UVCCM pamoja na Mafuele, wao ndio wanaratibu haya mambo ya kuwanyamazisha vijana wa aina yetu sisi ambao tunapazia sauti taifa letu na kuendeleza haya mapambano. Kwa hiyo kama unavyojua sisi wa Tanzania kila mtu anafanya hiki kitu katika mazingira yake yeye mwenyewe, lakini usalama wako hiyo ni dhamana yako wewe mwenyewe. Na ndio maana ikitokea leo screenshot amepotea, watu watalalamika tu, wananyamaza. Kwa hiyo ni muhimu sana, lazima tupeane angalizo kutokana tunajua mazingira ambayo tulipo na nchi yetu mwelekeo wake. Si umenielewa hapo dadake?
Nimekuelewa, asante sana. Kwa jamani, mimi naomba nimalizie. Hakuna kuogopa polisi. Acheni ujinga, acheni usenge kwa babake. Mnaogopa polisi wa nini? Hakuna kuogopa polisi. Usiku wa leo tunaanza kazi usiku mpaka kesho, mpaka kieleweke. Ni mpaka kieleweke. Ni tutoke kwa wingi. Wewe ikifika saa 5 tu kuwa barabarani usiku. Tafuta wenzako, angalia wenzako, tembea na wenzako. Ikifika saa 5 usiku ya leo, vikundi ambavyo vipo tayari kwa ajili ya kuwasha, jiunge na wenzako. Akisha ujue kabisa kama hao ni wenzako. Jua kabisa hao, maana mamluki watakuwa wengi usiku wa leo. Jua kabisa hao ni wenzako, tembea na wenzako. Tuache kuwaogopa polisi na wanajeshi. Hata kama tumetengenezwa mazingira ya kuwaogopa, tuache kuwaogopa. Naomba nikumbushe vitu vichache. Beba dawa ya mswaki, Colgate kwa ajili ya kupaka in case mvua isiponyesha kesho, itakusaidia muda wa tear gases. Beba barakoa, jifunike uso wako, vaa nguo ambazo utakuwa upo comfortable. Usivae nguo ambazo zinakuacha mwili wako unakuonyesha sehemu za miili yako, sijui mikono, miguu, hapana. Vaa nguo ambayo inakukava sehemu zote za mwili wako. Jitahidi uwe una petroli mkononi kwa ajili ya usiku, ni muhimu. Manati na gololi, kama hujanunua kanunue. Filimbi. Filimbi ni muhimu sana. Yaani inatakiwa mitaani kote kusikike kelele za filimbi usiku wa leo. Filimbi. Raba nyepesi. Usivae viatu vizito ambavyo vitakusumbua kukimbia. Wadada, Tujitahidi tuwe tumetoka smart. Kama wewe ni muoga, tukutane
Jamani, hatutaptap, watu wanashuka. Angalieni watu wanashuka. Watu walikuwa wameshafika hadi 700 wanashuka tena. Hatutaptap screen, hatushare live, hatutaptap kabisa. Watu walikuwa wameshapanda kabisa, lakini wanashuka tena.
kwa dakika 2. Mimi kabla sijashuka, hebu tu tap tap kwanza screen, tusogee. Maana mwenyewe nimeshangaa tulikuwa watu 1000 tumekuja kukuta watu 500. Tu tap tap screen kwanza tusogee, tu tap tap screen tusogee.
Tanzania, Tanzania tuamshie watu, Tanzania tuamshie watu.
Asanteni. Dada nani? Usman, umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Okay. Habari zenu Watanzania wenzangu, I hope mko salama. Nilikuwa nimelala kwa ajili ya kujiandaa na uninja. Najua ninja napenda sana kigiza. No, ngoja nipokee simu alafu narudi.
Samahani jamani, kuna kitu hapa nataka niulize. Hivi huyu Antilulu ni kweli jamani ametekwa? Mbona anaendelea kutuma klipu na kusisitiza kwamba yeye hajatumwa na hana shida yoyote, ila ameongea ukweli kwamba watu hawataki kuandamana? Au tukamuinfollow tu jamani, maana huenda soa kwetu tena kisichoriziki akiliki.
Mamluki yule, mamluki.
Yeah, screenshot.
Kashabana kabana kidogo yule.
Screenshot. Umesikia?
Ya kaka ya. Eh.
Behind the scene ameitwa, kapewa mzigo tu kwa sababu aliangaliwa na ana influencer wengi,